Rais, napenda kukuambia tarehe 29 nina wananchi wenzangu wa jimbo la Kinondoni takriban 200,000 wameniambia wanakwenda kunipa kura za ukombozi. Mheshimiwa Rais, watu hawa wa Kinondoni wanajua mimi silili. Wakichana mabango yangu 20, kesho yake asubuhi wanaamka wanakuta nimeweka mabango 10,000. Wakichana 5,000, asubuhi wanakuta nimeweka jimbo zima mabango 50,000. Nimesema hivi, Tarimba akacheze kule anapochezaga. Safari hii jimbo hili linakwenda kwa mtoto wa Kinondoni, jimbo hili linakwenda kwa mtoto wa mjini. Mtoto huyo wa mjini ni mimi Moza Ali, ambaye tunajua uchungu wenu, nimekula na nyie miguu ya kuku na tumekula pamoja utumbo. Mheshimiwa Rais, watu wa Kinondoni wamechoka kuchezeshwa kamari. Watu wa Kinondoni waliambiwa watapewa ajira, vijana wa Kinondoni wamebaki wanachezeshwa kamari, hakuna mtu mwenye ajira. Wanawake wa Kinondoni waliambiwa huduma ya mama na mtoto itakwenda kuwa bure, lakini huduma ya mama na mtoto akifika hospitalini, wanawake tunalipa mpaka kadi za watoto wetu. Mheshimiwa Rais, wanawake hawa usiwaone sura zao zimechoka na wengine wamekata nywele. Wamechoka kwa sababu wamechoshwa na kausha damu. Mheshimiwa Rais, nimewaambia makundi ya wanawake, makundi ya vijana na watu wenye ulemavu wa jimbo hili kwamba tarehe 29 wakishanipigia kura kwenye vituo vyao, wakae walinde hizo kura, watangaze kwenye vituo vyao, tukutane kwenye kituo cha majumuishi mpaka wakitangaza kuwa mbunge wa jimbo hili. Lakini Mheshimiwa Rais, haya makundi yote wanajua baada ya tarehe 29 nimewaambia siku 100 za kwanza mimi kuwa mbunge wa jimbo hili, pale halmashauri hawataulizwa kadi yao ni ya chama gani, wataulizwa kama wenyewe ni wananchi wa jimbo la Kinondoni. Hawa wananchi wa Kinondoni, Mheshimiwa mgombea rais, hapa wako CCM, hapa wako ACT, hapa wako ambao wanachama, wote wamekubaliana Kinondoni kwa sauti moja wanakwenda kumpa kura za ubunge Moza Ali. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Kinondoni nimewaambia ndani ya siku 100 za kwangu za kwanza vikundi vitakuwa halali. Mimi nitakuwa mbunge wa watu wote, sio mbunge wa mtu wa mfukoni. Nimewaambia wasiogope, wakija pale halmashauri kwenye ofisi ya mbunge watahudumiwa. Hautaulizwa kadi yako ya wanachama, utaulizwa kama umetoka jimbo hili la Kinondoni. Na nimewaambia, ninafahamu watu wengi wamechoka, wapo ambao ni wasomi lakini wamechoka. Wakifika pale halmashauri, nitakuwa na vitengo viwili. Nitakuwa na kitengo cha sheria ambayo itawasaidia watu, lakini kutakuwa na kitengo cha miradi. Watu wakishapata mikopo wajue wanakwendaje mbele kwenda kufanya biashara zao, ili ile mikopo isiyokuwa na riba pale halmashauri waweze kunufaika nayo. Mheshimiwa Rais, wanawake hawa wamekuwa kila siku wanaandikishwa, wanalipa 5,000, wanalipa 10,000 ili wapate mikopo. Hizo fomu wanapojazishwa hawarudishiwi wala hawaitwi kwenye mikopo. Mimi nimewaambia hivi, ndani ya siku 100 nitakazokuwa mbunge wa jimbo hili, nimewaambia kwamba vikundi hivyo tutaitana mikutano kama hii, watu wote mtakuja uwanjani, nitoe orodha ya vikundi vingapi ambavyo tayari vimeshapata mkopo jimbo la Kinondoni. Lakini sio hivyo tu, hao watu kwa sababu tunaishi nao humu humu watakuja mbele kwa sababu mnawajua na mtaona wamenufaika na mikopo hii ambayo ninakwenda kuisimamia. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kinondoni tupo mjini. Wananchi wa Kinondoni tuna shida ya maji sana. Wananchi wa Kinondoni tunaambiwa, alipita hapa mbunge wa Mchongo akawa anawaambia eti wananchi wa Kinondoni atawajengea zahanati, wakati hata hizi tulizonazo hazijaboreshwa. Hizi tulizonazo Asitokee hata mmoja akawaambia eti sitapata kura nyingi. Nadhani mmekuwa mkihudhuria au mkiona mikutano yangu. Watu wanaokuja wangapi? Kwanza nataka watu wajue. Mheshimiwa Rais, naomba ujue watu wanaokuja kwenye mikutano hii ujue ni watu aina gani. Watu wangapi wana vichinjio vya kupigia kura? Naomba unyooshe mkono. Naomba waandishi wa habari waangalie sawa sawa. Wana Kinondoni wenye vitambulisho vya kupiga kura, nyoosheni mikono vizuri sawa sawa. Lazima tutume salamu. Hamna hamna hivi. Nadhani mmeviona, wengine wamevinyoosha kabisa. Hakuna hakuna. Tunawachapa chapa hivi kama kwa kura 200,000 na ushei. Hizo zingine hao wengine wote wakagawane nazo. 200,000 na ushei tunachukua ni za kwetu Chaumma, na tukimaliza uchaguzi tunaondoa kwamba tunaenda kushughulikia jimbo letu la Kinondoni. Umoja wetu ndio nguvu yetu na ndio utakuwa ushindi wetu jimbo la Kinondoni. Ndugu zangu watu wa Kinondoni, leo niseme hivi kwa sababu ni mkutano wa mgombea urais, na mimi niwaambie, ninawaomba mniazime imani, ninawaomba mkanipe kura za ukombozi, ninawaomba mkitoka hapa mkawaambie na wengine kwamba jimbo la Kinondoni tumeamua kwenda na Moza Ali kwenye ubunge. Ndugu zangu, ninaomba mnitume. Nina nguvu, ni msomi, ninajielewa, siwezi kwenda pale bungeni nikalala. Hata zile sheria zao wanazozileta kwa lugha ya Kiingereza, hiyo lugha nayo naijua, hawatanipiga chenga. Ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, kwa moyo wa unyenyekevu na moyo mkunjufu niseme kwamba ninawaomba kura za kwangu. Kuna madiwani wa Chaumma kwenye kata zenu, ninawaomba, naomba nimlete diwani wa kata hii aje. Mheshimiwa diwani, naomba uje wakuone, wasije wakasema kata ya Hananasifu haina diwani. Mheshimiwa Remina, naomba uje uombe hapa kura, kwa sababu itifaki nikiondoka hapa anakuja mgombea urais. Karibu.
Asante sana Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa sana Rais, viongozi wote na wananchi wa jimbo la Kinondoni, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Hananasifu inawaka, inawaka kweli kweli. Mheshimiwa Rais, mimi kama Remina mgombea wa kata hii ninasubiri kuapishwa. Ninasubiri kuapishwa kwa sababu gani? Watu wa Hananasifu wameniahidi wanakwenda kunipigia kula nyingi, kwa sababu watu hawa wamechoshwa na kero na uongo wa CCM. Lakini mimi sitakuwa muongo, kwa sababu mimi ni mke na ni mama na familia yangu ninayo hapa. Mimi ninaijua miundombinu ya kata Hananasifu, ndugu zangu. Ndugu zangu, maneno yangu hayatakuwa ya uongo. Nimewaambia mabega yangu ni makubwa, nipeni mzigo, nibebesheni, nitakwenda halmashauri kuitetea kata hii, si kwenda kutetea tumbo langu. Sisi wote ni mashahidi kwamba diwani aliyeondoka baada ya kwenda kutetea miradi miundombinu ya barabara, amekwenda kuwatetea vijana wakae vijiweni, wadumae, waangalie TV kila kijiwe. Mheshimiwa Rais, diwani waliowekea TV. Badala ya kusema maji hakuna, Mheshimiwa mbunge diwani aliyotoka ameweka taa hapa uwanjani. Mitaa yetu ni michafu, mitaro ni michafu, barabara Mheshimiwa Rais umeziona hazipitiki. Kata hii ya mjini ninapakana na Upanga, alafu mitaa yangu ni mibaya. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ninapoomba ridhaa ya chama changu Kuniamini nikawawakilisha watu wa Hananasifu, nilikuwa na akili timamu na ninajiamini sana. Nyewe Yesu mmeniona? Nimesema mimi ni simba jike ninayetaka kwenda kuunguruma pale halmashauri. Mheshimiwa Rais, muda ni mdogo, mimi nina mambo mengi sana mpaka nasema nitakiwa niongee saa zima. Mheshimiwa Rais, CCM walivyowadharau watu wa Hananasifu, wameleta mgombea anatoka Malawi kule Mbamba Bay. Mgombea wa CCM sio Mtanzania, lakini wamesema watuletea Hananasifu kwa sababu sisi hatujielewi, twende tukawakatae. Mheshimiwa Rais, kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali, wakina mama, bodaboda, na kuna watu waliovunjiwa bonde la Mkwajuni. Watu hao na hapa wamenikabidhi hati yao, wamesema watu hao ni waongo, wana miaka 10 na wengine walishafariki, wamekata tamaa. Wanaomba Mheshimiwa Rais ukawaongelee watu hawa, kawaongelee bodaboda. Mimi Lemina ninatosha. Ninawaombeni kula zenu. CCM kanipigieni kula, ACT kanipigieni kula, Chauma kanipigieni kula, usiyekuwa na chama kanipigie kula, Chadema kanipigie kula, usiye na chama kanipigie kula, mkapate diwani sahihi. Mimi sio mzigo. Yangu ni hayo. Mungu awabariki.
Ndugu zangu watu wa Kinondoni, nadhani mmemwona Mheshimiwa diwani wa kata hii, sawa sawa? Basi watu wa Hananasifu, ninawaomba msiniangushe. Mkiona mmemtuma Mheshimiwa diwani pale halmashauri, mkanitume na mimi bungeni, tukamtume na Mheshimiwa Salum Mwalimu pale Ikulu, sawa sawa? Watu wa Kinondoni ninawashukuru sana. Huenda nisipate kutokana na nafasi nyingine kwa sababu ya itifaki. Niwashukuru sana kwa umoja huu ambao mmekuja leo, kwa wingi huu ambao mmekuja leo. Ninawashukuru sana kwa kuja, na Mwenyezi Mungu awabariki. Msisahau tarehe 29 kumtoa na mwenzako mkapige kura ya ukombozi. Wangapi wana vitambulisho vya kura? Waandishi wa habari hawajaona sawa sawa. Waandishi wa habari naomba mgeuke muweze kuona. Wale waliokaa simameni, wanataka kuwaona wangapi wenye vitambulisho vya kura. Wangapi wenye vitambulisho vya kura? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumewaambia tarehe 29 tutawachapachapa kura 200,000 na ushe, sawa sawa?
Asante sana mgombea wetu wa ubunge, nadhani mmesikiliza mashine hizo, si ndio? Mmesikiliza mashine, mjasikiliza? Ni mashine sio mashine? CCM wataweza mziki huu? Wataweza? Sasa wakati tuko hapa, tumepata ugeni mwingine. Ameingia mama la mama. Amesema kwa sababu yuko Dar es Salaam, akasema apite asalimie. Kwa kabla kumleta mgombea urais, naomba wananchi wa kata Hananasifu, wananchi wa jimbo la Kinondoni, kwa shangwe na vigelegele tumpokee makamu wa urais Mheshimiwa Devota Minja kwa dakika 5 awasalimie wana Kinondoni. Karibu Devota Minja.